Kweli ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ndugu na dada, kwa muda huyu umechukua kwa kuweza kufuata mahubiri hii. Kitu moja tu nitakuomba uifuate mpaka mwisho, sababu pena maneno fulani yanaweza kukusaidia. Nilienda kuongea kuhusu mnafiki, kwa maana wanafiki wameenea fasi yote na watu wamekosa ni nani watamwamini. Rafiki amekuwa mnafiki, ndugu amekuwa mnafiki, na lengo yake sio kwa ajili ya kukufanyia vizuri, bali ni kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Nitakuomba ufuate mahubiri hii mpaka mwisho na kusi sana, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Kweli mnafiki ni mtu mbaya. Mimi nimemlinganisha mnafiki kuwa kama vile mchawi, sababu lengo ya mchawi ni kuharibu maisha yako na kubomoa, na vile vile, na ndiyo kazi ambayo mnafiki eko anafanya. Na mnafiki sio mtu wa mbali, ni mtu wa karibu yako. Anaweza kuwa rafiki yako wa karibu, anaweza kuwa ndugu yako wa familia, anaweza kuwa mtu mnatembea naye, hata mtu mnaingia naye kanisani, mtu mnaomba naye, amekuwa mnafiki kwako kwa ajili ya kuharibu heshima yako. Na hiyo unafiki imeingia hata kati kati ya wachungaji. Mchungaji hamtaki mchungaji mwingine, mchungaji anakuwa mnafiki kwa mchungaji mwingine sababu ya mwingine ameendelea. Ndiyo kazi ya mnafiki. Ukabarikiwa, amekuwa na wivu. Ukaendelea, amechukia. Ukapata gari, amechukia. Ukanunua vitu vizuri, amechukia. Na atakuja kwako kama rafiki wa kweli, lakini hali ya unafiki, hali ya uchawi. Basi Mungu atusaidie sana. Nitakuomba fata mahubiri hii mpaka mwisho, naye Mungu wa mbinguni atusaidie. Nitakuomba tena ushare, tumia marafiki. Basi karibu.
Makofi. Haleluya. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mfalme. Yesu ni Mkombozi. Makofi kwa Yesu. Haleluya. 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 Amen. Amen. Bwana asifiwe. Wow. Ninaona kabisa tumeshiba. So nitawaomba tafadhali kama kawaida.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana apewe sifa. Sikiliza.
Na wachungaji, kushukuru kwa hiyo kibali mmenipatia tena. Mungu awabariki sana. Sawa. Jackson, ninafurahi kukuona na wote. David, Mungu awabariki wote na yenu pia. Sawa.
Leo neno ambayo nimekuja nayo ni neno ambayo haizoelei kuongelewa au kuhubiri. Kichwa cha neno ni mnafiki. Mnafiki. Haleluya. Bwana sifiwe. Acha niombe. Funga macho na umtizame Yesu kwa imani. Bwana Yesu, nimekushukuru mtakatifu na Bwana wangu. Sijui lolote, sijui nitanena nini, bali ninaomba msaada wako. Nifanye niwe chombo ambayo utaongea na watu wako, na ubariki watu wako, utubariki leo. Naomba nguvu ya Roho Mtakatifu iweze kutawala mahali hapa. Baba, naomba huruma ya kweli, neema yako iwe nasi, upako na nguvu na mamlaka yako. Ongoza vyote. Ndiyo maana kwa jina lako Yesu nimesimama na kuvunja na kupinga mipango yote ya giza, kazi zote za wachawi na hewa zote za mapepo, yote inaweza kutoa watu wako nje ya neno lako. Baba, nimekemea kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo maana nimekukaribisha Baba, sema na sisi watu wako tutasikia. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Nisikilize. Yesu alikuwa anatembea na wafuasi wake katika njiani, na palikuwa kipofu mmoja anaitiwa Bartimayo mwana wa Timayo. Biblia inasema wakati Bartimayo alisimama kuwa anaita Yesu, watu walimnyamazisha. Watu wakamwambia Bartimayo, nyamaza. Swali yangu ni hii, ni watu gani ambao walimnyamazisha Bartimayo? Ni watu walikuwa wakitembea pamoja na Yesu katika njia barabarani. Ndiyo wale walienda kumnyamazisha Bartimayo kwamba nyamaza. Wale watu, ikiwa ulikuwa pembeni au kando ya njia, utasema wale watu weko pamoja na Yesu. Utasema wale watu wamemjua Yesu. Utasema wale watu ni watu wenye kuokoka, bali kati yao mlikuwa wafuasi, mlikuwa Petro, mlikuwa Yakobo, mlikuwa na watu wengi, na Yuda Iskarioti alikuwa kati kati yao. Na wale wenye walimkataza Bartimayo asilalamike, walikuwa kati ya hiyo kikundi. Hiyo kikundi nilipenda kukwambia ni kama vile sisi, mimi na wewe, vile tumekuja hapa kanisani. Ni kama vile wale walikuwa pamoja na Yesu kwenye njia. Kuna wale walikuwa kweli na msimamo wa kweli, msimamo mtakatifu, wakitembea na Yesu katika haki, lakini kati yao kulikuwa wale walikuwa na nia mbaya. Wale wenye kuwa na nia mbaya ndio wale ninapenda kuwaongelea leo, sababu Mungu amenituma na neno kwa ajili yako. Biblia inatuambia kwamba kwa Mathayo 23, Mathayo hiyo 23 mstari wa 28, Biblia inasema nyinyi mnaonekana na watu kwa nje kuwa wema, lakini ndani mmejaa unafiki na uovu. Sasa unisikilize. Nimekuambia nimekuja kuongea juu ya mnafiki. Mbele ya mimi kuongea, nitapenda kukwambia hivi.
Kila binadamu chini ya jua eko na adui. Haijalishi ukuwe mtu mzuri mzuri sana au we mtu mbaya, sababu Yesu alikuwa mzuri. Yesu hakufanya dhambi, lakini walimchukia. Ikiwa walimchukia Yesu, alafu wewe ni nani? Sababu nikakuuliza hapa, uko na adui, utasema mimi sina, niko mtu mzuri. Hapana, kuna mtu fulani amekuchukia, bali hajaonesha hiyo roho yake mchafu kwako. Kuna lengo fulani anapanga juu ya maisha yako, lakini anatafuta ni njia fulani ili aweze kukuangusha. Ndio wale fulani watu ambao nimekuja kuongea nao leo. Sikiliza ndugu mpendwa, mnafiki ni vigumu kumtambua. Ni kweli Biblia inasema utawatambua watu kwa matendo yao. Shetani ni mjanja, amejua hiyo verse, sasa amejificha. Kwa maana mnafiki wa kwanza ni shetani mwenyewe, na yeye ubeba hiyo tabia yake upatia watu ambao hawasimami kamilifu katika neno la Mungu. Napenda unisikilize. Mungu atusaidie sana. Mnafiki ni nani? Nitaanza kwanza kanisani. Kuna wanafiki kanisani, ni wale wanakuja kanisani kama wakamilifu, lakini maisha unayofanya kule nje ni tofauti na ile uko naonesha kanisani. Nyumbani uko mtu mwingine, lakini unapokuja kanisani mpole. Hapa hata mtu akikusukuma utanyamaza, sababu uko kanisani. Lakini kilicho ndani mwako ni kichafu sana. Unawaza, ningeweza acha nimuue huyo mtu, kwa nini anakuja kunisukuma? Juu tuko kanisani, juu ya nini atanijibu vile? Juu tuko kanisani. Kilicho ndani mwako hakuna anayekijua, bali Mungu anajua. Nisikilize mpendwa, ni vizuri kupiga makofi na vigelegele. Sawa. Nilisikia mhubiri mmoja alisema siku moja ya kwamba mwenye kuwa na hiyo maisha maovu naye anachangia kupiga makelele makofi juu usimjue. Mnafiki eko hatari sana, ni mtu wa kukimbilia mbali, na kwa kumjua iko vigumu. Ni vizuri upate kuwa na roho ya Mungu. Mnafiki ni mtu ambaye anaficha tabia yake, anafichika kabisa tabia yake. Hata kama iko na mpango mbaya hautajua. Anajua kuficha tabia yake ya ndani. Yesu anasema mnafiki eko kama vile wale watu wanapaka kaburi kwa nje, lakini ndani mumeoza, mmejaa mifupa. Ndio mnafiki, ndio mnafiki. Fanya angalisho na mnafiki. Mnafiki ndani mwake hamna ukweli. Utaongea naye hapa, utafikiri yuko nakwambia ukweli, anakuambia uongo, sababu ukweli uko ndani, anaficha, anakuja na sura ingine. Mnajua kwamba shetani naye hujifanya kuwa malaika wa nuru. Fanya angalisho mpendwa, nitakwambia wewe Mkristo, chini ya jua tuko katika vita. Sio wote unacheka nao kwamba weko upande wako. Sio wote walikula pamoja na Yesu walikuwa pamoja naye. Yesu anasema yule anakula pamoja na Yesu na adui yako hayupo mbali, ni yule wa karibu yako. Sikiliza, tunakuwa siku za mwisho, msilale usingizi. Lengo ya shetani ni akuangushe, hakuangushe chini njia yote, iwe kimaisha au kwa maisha ya kiroho. Eko na watu wake karibu. Mnafiki ni mtu wa kuogopea mbali, ni mtu mbaya sana. Mnafiki ni mtu wa siri, siri ambayo kwa wewe kuifungua mpaka sijue. Mnafiki ni mtu ambaye anajua kucheka.
Ukapenda watu wenye kucheka, ataka karibu yako na atakuchekesha na kukuonesha meno zote. Sikia, nawaambia ukweli, sababu mchawi hawezi kuja na kuonesha si niko mchawi na kuja kukuroga. No, atakuja na hali ya kukuchekesha. Mtachangia, mtatembea pamoja, mnaingia kanisani moja. Ndio hali ya mnafiki. Ukapenda kucheka, atakuchekesha. Mimi nakamata hali ya mnafiki kuwa kama vile nyoka. Nyoka iko na meno meupe, lakini ndani ya hiyo meno yake mmejaa sumu. Kuishi na mnafiki ni kama unaishi na nyoka. Mnafiki maisha yake ni sumu ndio iko ndani mwake. Mungu atusaidie sana. Yuda alienda kwa Yesu akambusu, akamkisi. Lakini hiyo ukaona mtu anabusu mwenzako utasema anampenda, lakini hiyo kubusu kwa Yuda ilikuwa ni kwa kumsaliti. Ndiyo hali ya wanafiki. Atafanya yote uwezekanayo, anaweza kukupatia makado, magift, mazawadi ili akukokote na akupate. Wakristo tunapashwa kuomba, sababu kuna watu siku hizi wanalia sababu ya tembelewa na mnafiki. Kuna watu maisha yao iko chini sababu ya mtu fulani alimtembelea.
Amen, amen.
Mungu atusaidie sana. Mnafiki ni mtu mwenye kuwa na sura mbili, masura mawili. Eko vuguvugu, ana moto, ana baridi. Ukiwa na mnafiki sai, mtaongea maneno ingine, nyuma ya mgongo yako habari inakuwa ingine. Mnafiki mkiwa naye pamoja atakuonesha kwamba uko rafiki yake, lakini kilicho ndani mwake ni kama kisu, iko nachomeka roho yako, iko nasema ufe atakufa. Sikiliza, Mungu anasema kwa nini nyinyi binadamu mnaangalia kwa nje, bali mimi Mungu nachunguza moyo wa binadamu? Na akasema huyu hastahili kuwa mfalme, mwenye anastahili ni huyu. Sisi wachungaji kanisani tunajua kwenye hesabu ya watu, lakini hatujui ni nani kweli ameokoka. Tufanye angalisho. Dada, leo niko naongea na wewe, usikose mbingu, usikose mbingu. Naendelea. Mnafiki ni mtu anajua kubomoa, hajengi. Anabomoa manyumba mengi, unyumba manoa yamebomolewa kwa ajili ya mnafiki. Atakuja anaongea hivi na anaenda kule anaongea mambo mengine. Anabomoa makundi, vikundi, anabomoa hata makundi ya wakwaya, anabomoa makanisa. Mnafiki. Mnafiki ni mtu mwenye kuleta ushuhuda mbaya. Mtakuwa naye anakupatia habari nzuri, lakini akiwa kule anaenda kushuhudia mambo hata yale ya kusema. Unaweza ongea naye neno moja, anaenda kule kutia chumvi, lakini ili watu wakuone wewe kuwa mbaya, ni kusema anaenda kutia sumu kati ya watu ili wote wakuchukie. Ndiyo maana utaona mtu anakuwa anajiuliza, huyu ndugu si tunaomba naye ananichukia kwa nini? Haujue ni kwa sababu mnafiki alimtembelea.
Sema yote baba. Amen.
Mungu atusaidie sana. Mnafiki ni mtu mwenye hana huruma. Furaha yake ni aone maanguko yako. Mume wako aanguke, mke anguke, watoto waanguke, jamii yako yote ianguke, anafurahi. Ni mtu ana huruma. Mtakuwa pamoja hapa, atasema yo dada, akienda kule asema ha, Mungu anamkomesha, anapata habari yake. Ndiyo kazi ya mnafiki. Ni huruma kwako, kama uko kati yetu, ni huruma kwako.
Ni huruma kwako, ni huruma kwako. Yesu anasema ole wenu nyinyi manafiki, wanafiki, ole kwako. Sikiliza nikwambie, kila mtu hapa amekuja kuwa kama Mkristo, na jana yale ulitenda hakuna mtu anajua, mchungaji ajui yale ulisema jana. Inawezekana mmekuja hapa, mchungaji wangu, mkatoka nje mnakuwa mnamteta mchungaji. Zaidi wake wa wachungaji wa watumishi wa Bwana wamepata shida. Wakristo ni kama uko najichimbia shimo ya mauti, na wengi leo wanateseka, hajui shida na laana imetoka wapi, kwa sababu uligusa mpakalio wa mafuta wa Bwana. Mumejilaani peke yenu. Chunguza maisha yako, sikia, na hilo laana haitaishia kwako, inaenda kwa kizazi mpaka kizazi cha 10, kwa watoto ya watoto ya watoto yako, sababu wewe mtu moya ulisema neno kidogo. Sikia niwapatie shauri moja, ndugu zangu, hata kama umeona mtumishi wa Mungu ameanguka kwa dhambi, unamkuta kwa naiba mayai anatia kumfuko, funga kinywa chako, nyamaza. Mungu hakukuweka wewe kuwa juge, si banamuita nani, muamuzi ya? Mungu hakukuweka wewe kuwa muamuzi. Funga kinywa chako. Kila mtu yuko na udhaifu wake. Unaona udhaifu wa mtumishi wa Mungu, wewe kama Mkristo, kazi yako Mungu alikuweka kuwa msaada. Nenda kumagoti na umuombee mchungaji, Mungu atamuinua. Lakini shida ya wewe mnafiki, ukaona mtumishi wa Mungu au dada au kaka kanisani amefanya kosa, unapata habari ya kupeleka nje. Ole wako. Nasema ole wako. Nasema tena ole wako. Narudia tena ole wako. Mnashindwa kupeleka ushuhuda mzuri wanatupatia hapa, mnachunga habari mbaya ndio mnapeleka nje. Haiko roho ya Mungu inakuongoza. Mungu atusaidie sana. Amen. Napenda kuongea sasa na wewe dada na wewe kaka. Ndiyo uko Mkristo, ndiyo umeokoka, ndiyo umebatiziwa, ndiyo unamwimbia Mungu, ndiyo unafanya kazi ya Mungu. Yes, ndiyo wanakuita mshemasi, sijui wanakuita nani au cheo fulani uko nayo kanisani. Nina swali ya kukuuliza, maneno gani unaongea uko nje? Maneno gani yanatoka ndani mwako? Je, ni maneno ya kuleta umoja au maneno ya kutia chumvi na kubomoa heshima ya watu? Ni nani mu maisha yako unakuwa kana wakati ukamwona unasikia roho yako inahuzunika, na yeye atatufundisha nini? Na yeye atatuhubiri nini? Napenda hivi kanisa inakuwa kimya, ndio vile mimi napendaka. Amen, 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 ausikie kitu. Yes, wengine wanasemaka amen, ukamuuliza balisema nini? Oh, ni juu mwingine alisimama amen na mimi nasema amen. Mungu atusaidie sana. Mnafiki eko kama vile adui. Mnafiki eko kama adui. Na vile nilikwambia, kila mtu wetu hapa uko na mtu hakufurahiki. Ukafanya vizuri anachukia, ukafanya vibaya anachukia. Nguo yote utavaa kwake itakuwa ni kikwazo. Neno lote utasema hatapenda, sababu amekuwa kama adui.
Na anakuwa mtu ambaye ametia mitego fasi yote, aone ni wapi utaanguka. Sikiliza, napenda kuambia kitu moja. Usijifanye kuwa adui ya mtu yeyote. Hata kama unamjua ni mnafiki, hata kama umemjua amekutakia mabaya. Biblia inatuambia kwamba wapendeni wale wanaowatesa maadui na waombee wale wanaowatesa, si vile? Mungu atusaidie sana. Hivi sasa tunaenda kubia bien. Haleluya! Tumpige kwanza Yesu makofi. Amen. Amen. Nisikilize. Mnafiki ni mtu ana huruma. Tuko wengi hapa, sijue shida uko napitia na sijue tatizo ambayo walikuletea katika nyumba yako. Sijue ni nani alifanya ili uanguke kwa hiyo shida uko nayo. Ndugu yangu, kila mmoja wetu hapa eko na shida yake tofauti. Mko hapa, inawezekana kuna mtu eko nasema umekoma, tuone kwenye utaendelea. Wakati uko nalia, wengine weko mshangwe, lakini machozi yako iko unasikia kwamba je, naweza kujiua? Mbona mimi shida yangu haishi? Mbona mimi tatizo langu ni nyingi kama hivi? Nyamaza dada, nyamaza kaka, nyamaza. Hapana kuvunjika moyo, hapana kuvunjika moyo. Mungu anasema kama watu hawasikie kilio chako, kama dada yako hasikie kilio chako, kama mjomba yako hajui maumivu ya shida unayo, Mungu anasema mimi muumbaji wako nimesikia kilio chako, nimesikia kilio chako. Sikiliza nikwambie, unaweza kuwa Mkristo na mambo yote uko napitikana, iko na kupitia mu maisha, unaweza fikiri kwamba Mungu hakujali. Kama binadamu hawaoni shida yako, kuna Mungu eko anakuona. Kama binadamu hawaoni tatizo lako, kuna Mungu eko anaona hiyo shida uko unapitia. Kama majirani hawakujali, kuna Mungu mwenye kukujali. Na leo nimekuja kukwambia dada na wewe kaka, hapana vunjika moyo sababu ya wale maadui yako. Hapana vunjika moyo kwa sababu kuna Mungu ambaye eko nakuja hapanguze machozi yako. Atapanguza machozi yako, atapanguza machozi yako. Nasema tena, Mungu eko nakuja apanguze machozi, sababu umelia muda mrefu, sababu umenungunika muda mrefu, umekosa msaada, lakini kuna Mungu eko anakuja aweze kupanguza machozi yako. Haleluya, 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 haleluya. Bwana apewe sifa. Sikiliza, kuna watu wanateseka na mateso yake sio sababu walipenda, ilikuja kutokana na mtu fulani au sababu ya makosa fulani alifanya, shida inampata. Mwa mtakuwa mnacheka, lakini yuko analia sababu iko na shida, iko na shida kabisa, shida. Kuna watu wanateseka. Inaweza kuwa ni wewe, ni wewe, ni wewe unateseka dada, pole, Mungu akusaidie. Na wewe kaka unateseka. Sisi binadamu wachungaji hatujue shida yako kama vile unajua. Maumivu iko ni kwako sana, ni kweli unateseka. Ndiyo, uko na mahitaji fulani, ni kibarua kirefu, lakini jibu haipatikani. Unateseka sana. Mungu akusaidie sana na kutie nguvu. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitiwa Yusufu. Yusufu alikuwa kijana, alipendewa sana na mzazi. Na huyo Yusufu alikuwa ni mtu ambaye alipata ndoto ya kwamba Mungu alimwambia siku moja, Atakuwa mkubwa. Dada, kataa hiyo mawazo iko na kutosha nje ya neno, ikatae, ni shetani. Lakini siku moja babake akamnunulia vazi, na wandugu yake walizaliwa tumbo moja, ndugu zake wakamchukia sababu baba yao alipenda huyo kijana. Wakaenda kumtupa huyo kijana katika shimo, na baadaye wakaamua hapana, acha tumtoe, na wakapenda sasa wende wakamuuze, tuseme ndio kuuza. Wakasema basi acha tumuuze. Kulikuwa watu walikuwa wakipita wakachukua hela, na huyo kijana akaenda akawa kama vile mtumwa. Na wakati alienda kuwa mtumwa kunyumba ya Potifa, akajikuta tena anakuwa katika jela, prison. Napenda kuongea na wewe mtu mmoja uko hapa. Yote uko napitia leo, yote uko napitia leo, isikuwe njia ya kukusukuma uende ufanye dhambi. Sema nimefanya hivi sababu napitia shida fulani. Yusufu alipata shida na watu walimchukia wa kwanza, sio watu wa nje, ndugu zake. Mbele ya baba yao walikuwa kama wanampenda Yusufu, lakini huko pembeni walikuwa na nia mbaya juu ya huyo kijana. Baadaye wakaenda kumuuza huyo kijana. Sikia nikwambie dada, yote uko napitia, kama nimekwambia, binadamu hawezi kujua, hawezi kujua. Napenda tu nikukushauri, shida unapitia ni mengi sana, tatizo unapitia ni mengi sana. Umekuwa kama vile Yusufu. Yusufu alikataliwa bila sababu, hakufanya dhambi yoyote, lakini wakamuuza. Na ikafika siku moja huyo kijana, sababu alimpenda Mungu, sababu alipenda kumtumikia Mungu wake, marafiki wakamchukia. Na yale yanatukia sana ndani ya makanisa. Sababu mwenzako anajua kuimba, unamchukia. Sababu mwenzako anajua kupiga vyombo, unamchukia bila sababu. Sababu mwenzako anachaguliwa kufanya kazi ya Mungu, unamchukia. Sababu mwenzako anachaguliwa hata kuhubiri, najua hata katikati ya wahubiri kuna hiyo wivu. Huyu sababu Mungu anamtumia sana, watu wanakuwa wanamfanyia vikao mahali yeye ajui. Ninasema hivi, ni kazi ya shetani. Ni kazi ya shetani, tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumekataa roho yote ya unafiki kanisani. Tumekataa kanisani kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anasema nyumba yangu itaitiwa kuwa nyumba ya sala. Ni nyumba ya sala. Nasema ni nyumba ya sala. Madhabahu ya Bwana inapasha kuwa safi na takatifu. Mapigano kwenye madhabahu tumekataa. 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 Shetani ana uwezo kwa kanisa la Bwana. Nasema shetani chini ya miguu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tumekanyanga mipango ya shetani. Tumekanyanga mipango ya giza. Tumekanyanga mipango yote chafu kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya kanisa la Bwana, ni wakati wa kanisa kusimama na kusema ukweli katika kanisa. Wakati mambo hayaendi vizuri, sema ukweli. Ni heri wakuchukie sababu ya ukweli. Ni heri wakusaliti sababu ya ukweli. Sema ukweli. Sikiliza, hatutaenda mbinguni sababu ya kuwa na cheo kanisani. Hatutaenda mbinguni sababu tumechaguliwa kuwa mtu fulani. Hatutaenda mbinguni sababu nimejulikana sana kanisani. Sikia niwaambie, nataka kuambia wale wote wanafanya kazi ya Mungu kanisani, Fungua sikio na unisikie vizuri. Fanya angalisho. Ninyi nyote mnakuja kufanya kazi ya Mungu madhabahuni, sababu hukumu ya Bwana itakuwa kali sana kwa yeyote anayetiwa mtumishi wa Mungu, sababu hukumu ya Bwana itaanza munyumba yake na kwa watumishi itakuwa vikali sana zaidi. Unajua ukweli na unaishi katika unafiki, ole wako. Nasema ole wako, sababu Yesu yuko karibu kuja. Ole wako, utalia yowe na utasema siku moja, ningelijua, ningelijua, ningelijua. Kuna Wayusufu kanisani wanaonelewa sana, hana na mtetezi, hana na wakumtetea, hana na wakumtetea, hana na wakumtetea. Mwa vikundi vya makanisa mnapitikana mambo mengi ambayo yasiyojulikana nje. Kanisa la Bwana, tunakuwa siku za mwisho. Ni kila mtu sasa aweze kujiangalia maisha yake. Kila mmoja asimame na angalie mwenendo wake uko namna gani na Mungu. Sikia niwaambie nini, ndugu wapendwa katika Bwana. Tunajikaza sana kuwa na urafiki na watu. Unafanya uwezekanayo ujulikane na mchungaji wako au na yule anaongoza kikundi fulani, jua kwenda kupatia nafasi. Unajikaza sana kujulikana na wanadamu, lakini inawezekana unaweza kuwa unajulikana sana na jina lako wameliandika katika kitabu hichi cha kanisa, jina la kwanza. Sikiliza, unaweza kuwa unajulikana na watu wa mchungaji na unaweza kosa mbingu, bali Mungu akujui. Fanya angalisho sana mpendwa, chunguza mwenendo wako, chunguza mwenendo wako. Swali yangu inakuja mbele ya mimi kumalizia, urafiki wako na Mungu iko namna gani? Wewe uko unanisikiliza, urafiki wako na Mungu iko namna gani? Umejulikana kanisani, sasa nimekuuliza urafiki wako na Mungu ni namna gani? Je, unampenda Mungu kweli au unampenda kwa midomo tu? Yesu ameambia Wafarisayo, watu hao wameniabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Unampenda Mungu au hapana? Sikiliza, itakuwa huruma sana, narudia tena, ukose mbingu. Hiyo ni laana, ni laana kubwa, ni laana kubwa, ni laana kubwa. Ninaomba Mungu akusaidie dada yangu, Mungu akusaidie wewe baba, Mungu akupatie roho ya kuweza kujitambua na uweze kurudia kwa kumtafuta Yesu kwa njia ya kutubu. Nimeomba Mungu akupatie roho ya kutubu. Nimeomba Mungu akupatie roho ya kutafuta tena Yesu Kristo. Nimeomba Mungu akupatie hiyo kiu ya kumtafuta Yesu, sababu niliwahi kuongea siku moja, walikuambia kwamba ukajulikana mkanisa ya kwamba utaishi kwa furaha au utaenda mbinguni. Ni uongo. Walikuambia kwamba ukapata manyumba ambao watu wanahangaikia leo utaenda mbinguni, wamekudanganya. Na nyinyi wadada, walikuambia kwamba ukapata ndoa nzuri ya kwamba utaenda mbinguni au utaishi kwa furaha kwa ndoa yako, ni zero, wamekudanganya. Walikuambia kwamba ukapata kazi nzuri utaishi vizuri, kwamba utaenda mbinguni, wamekudanganya. Hao walikuambia ukakuwa mchungaji au mtumishi wa Mungu ya kwamba utaishi kwa furaha unaenda mbinguni, wamekudanganya. Sababu nimejua kuna watu walikuwa wanaishi vizuri hata kuliko wewe vile unawazia unaweza kuwa, walikufa na wakaenda kuzimu, na hata leo weko chini ya udongo. Kuna watu ambao walikuwa na pesa, walikufa na pesa ikuweza kuwasaidia, wakafa wakaenda udongoni. Kuna watu walikuwa wachungaji wa bei kali, walikuwa na pesa, wenye kuhubiri na udongo wanatingizika, lakini wakafa wanaenda mbinguni. Sikia nikwambie, ndio maana nimekuja kuambia mtafute Yesu, mpende sana Yesu, sababu Biblia imeniambia alikufa siku ya kwanza, siku ya pili, lakini siku ya tatu Yesu alitoka kaburini, alitoka mzima na akashinda mauti.
Na yeyote ambaye anayemtafuta Yesu kwa roho yake yote, Yesu atamfufua utoke katika hiyo shida. Atafufua ndoa yako, atafufua maisha yako, atafufua furaha yako, atafufua watoto yako kutoka katika shida, katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu awasaidie, na Mungu akubariki, na Mungu akurudishie furaha. Mungu arudishe furaha. Nasema Mungu akurudishie furaha. Nasema Mungu akurudishie furaha. Ni wewe unayelia kila siku, ni wewe unayedharauliwa kila siku. Nasema Mungu asimame na akutetee, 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 akutetee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu ana uwezo na anatafuta asaidie maisha yako, anatafuta abadilishe maisha yako. Kweli Mungu akusaidie. Tusimame wandugu kwa jina la Yesu.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse,
Haleluya. Yes. Umutizame Yesu.
niguse tena, ninaomba
Sikia maana ya wimbo itoke moyoni, hapana kwa midomo tu.
niguse.
Shika ya basi.
Baba wa mbinguni, nasimama mbele zako, naleta mahitaji yako, sijiwezi Baba, kwenda mahali pote, sikupata msaada, tegemea kwako. Niguse, niguse.
Fungua moyo wako mahali ulipo. Unasikia maana ya neno unaimba. Niguse tena Bwana. Hapana kungoja kesho, ni sasa hivi akuguse. Atakugusa vile unafungua moyo wako. Mungu anapenda aguse mtu mmoja. Mungu anapenda kuguse mahali ulipo. Mungu anapenda aguse maisha yako. Usifanye moyo wako mgumu, dada na wewe kaka. Acha Mungu akuguse. Wache mkono wa Bwana ikuguse. Wache aguse nyumba yako, sababu una shida mingi.
Nimejua kwamba umegusiwa, ikiwa najua kwamba umegusiwa.
Yeah, hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe.
Wache Mungu akutembelee zaidi. Nimejua kwamba hata mimi nimehisi uwepo wa Bwana, nimesikia nguvu nyingine. Basi tunaenda kuomba. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Funga macho yako mahali ulipo. Funga macho, mwangalie Yesu. Si lazima uniangalie mimi. Ninaenda kukuombea sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umejua hali ya moyo ya huyu dada na huyu kaka. Umejua shida ambayo yuko napitia Baba. Nimejua kwamba mkono wako si mfupi. Baba, tembea. Yeah. Tembea. Mkono wa Bwana unatembea. Unatembea. Acha Bwana kuguse. Acha kuguse. Mkono wa Bwana unapita. Mkono wa Bwana unapita. Natafuta nani aliye tayari. Asante Baba, tembelea huyu dada, tembelea huyu kaka,
Hallelujah, hallelujah.
tembelea, tembelea. Nimemkabidhi mikononi mwako tena Baba.
Hakuna Mungu kama wewe.
Chukua shida yake, chukua tatizo lake, angalia machozi yake Yesu, angalia vile ameteseka Baba, angalia mateso yake, angalia mateso yake. Asante Bwana. Baba, mguse mahali alipo. Baba, mguse mahali alipo. Baba, nyosha mkono wako, nenda ukaguse, nenda ukabadilishe, nenda ukalete furaha, nenda ukamtetee. Baba, mtetee. Baba, mtetee, umtetee Bwana, mtetee Bwana, mtetee Bwana. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho zote ziko na kupeleka kwa shida, pepo za unafiki, pepo za kiburi, pepo za umasikini, pepo za magonjwa, nimekuamuru katika jina la Yesu Kristo, nimekuamuru katika jina la Yesu Kristo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, toka.
Wewe ni mfalme.
Kisha mimi kwa sauti kubwa sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Kwa sauti kubwa, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
wewe unajua maisha yangu,
wewe unajua maisha yangu,
umejua furaha ninayopata
umejua furaha ninayopata
na umejua shida ninayo,
na umejua shida ninayo,
lakini siku ya leo
lakini siku ya leo nimekuja mbele yako,
nimekuja mbele yako, ninakuletea shida zangu.
ninakuletea shida zangu.
Nimeomba Bwana Yesu
Nimeomba Bwana Yesu
unikumbuke siku ya leo, unikumbuke siku ya leo, nikumbuke siku ya leo.
unikumbuke siku ya leo, unikumbuke siku ya leo, nikumbuke siku ya leo.
Nimeteseka sana, nikumbuke siku ya leo.
Nimeteseka sana, nikumbuke siku ya leo.
Baba, badilisha maisha yangu, nipatie furaha, nipatie furaha, nipatie furaha.
Baba, badilisha maisha yangu, nipatie furaha, nipatie furaha, nipatie furaha.
Nimekataa mateso, nimekataa machozi, nimekataa shida, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimekataa mateso, nimekataa, nimekataa katika
Asante Baba, asante Baba. Haleluya! Upige Bwana makofi katika jina la Yesu.
Kweli nimeshukuru sana mpendwa kwa kupata muda vile umefata mahubiri. Nimetumaini kwamba umebarikiwa. Basi tumia ndugu na majirani nao waweze kubarikiwa, au itakuwa vizuri say something, kitu ulibarikiwa sema. Itakuwa vizuri sana ni ku encourage wale wanafanya kazi ya Mungu. Tumia wengine, tumia marafiki, share, subscribe kwa ajili ya sifa ya Mungu. Naye Baba wa mbinguni akubariki. Siku njema, tutaonana tena wakati mwingine kwa mapenzi ya Mungu. Amen.